Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu amenipa neema tujifunze. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba je, unataka upendwe hadi uchanganyikiwe? Mnyime haya mambo 9 huyo mpenzi wako. Upo kwenye uchumba lakini maisha yako hayaeleweki. Jitahidi umnyime haya. Ni mwanaume ni mwanamke, hususan wanawake ndo wana changamoto kubwa, kwa sababu mwanamke yeye haoi, hachagui, yeye anachaguliwa. Au sasa wengi wametendewa kwa akili, wametumika na wametelekezwa, wamezalishwa, wametelekezwa, wameumizwa sana, na wengi wananitafuta, wana watoto wawili watatu, wengi wametelekezwa au wana mimba wametelekezwa. Ni majanga juu ya majanga, ni kilio juu ya kilio, ni matatizo juu ya matatizo. Sasa dada, ili utoke kwenye hayo majanga ya kuzalishwa, ya kuchezewa, ya kuziniwa, ya kuharibiwa kabla ya ndoa, na ndoa kuja kuisikilizia kwenye vyombo vya habari na kuzeeka kabla ya kupata ndoa, jitahidi kumnyima mwanaume mambo haya 7 kabla ya ndoa. Cha kwanza, mnyime zinaa, mnyime tendo la ndoa. Unapogawa mwili wako hauwezi ukamjua mtu kama ni sahihi au si sahihi. Wanaume wote wanakuwa wanacheka, wanafurahi na wenda wanakutafuta kama hawana akili nzuri kabla ya kukuzini. Lakini wakishapata wanachokihitaji wanaanza kukwepa, wanakuwa kama ndege wanaokimbia tundu la simba. Wanaanza kuwa ni kama wanyama kurungu wakikimbia na kukutenga. Sasa jitahidi rafiki yangu, usiwe ni mtu ambaye unakamatwa kila siku, unachezewa kila siku, unaumizwa kila siku, unatumika kila siku, na mwisho wa mwisho unaweka mikono kichwani, kwa sababu ndoa inabaki kama hadithi za Abudunwasi. Lakini cha pili, watoto. Usimpe mwanaume watoto kabla ya ndoa. Nasisitiza tena, wadada wengi leo wana watoto, wamekuwa ni baba na mama watoto. Kumbuka, watoto unawatengenezea mazingira gani? Wewe ulilelewa na baba na mama, lakini unataka mlee mtoto wewe peke yako. Kwa nini unajidhalilisha, unazaazaa ovyo kabla ya ndoa? Dada, bana mwili wako, usijiachie, usigawegawe pipi ovyo kabla ya wakati wake. Usije ukazaa ovyo ukaanza kulea mtoto peke yako au mimba peke yako. Lakini cha tatu, kudata kwako. Acha kuchanganyikiwa kwa mwanaume kabla ya ndoa. Wengi wa dada wamehonga, wametoa maisha yao, wanachanganyikiwa, wako tayari kupigapiga misimu, kutumatuma mimessage, kuhangaika, kusumbuka kwa mwanaume ambaye hajaweka kwenye ndoa. Ndugu, ukizidi kujikomba kwa mtu ambaye hajakuweka kwenye ndoa, atakutumia tu. Yeye ataendelea mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, hadi miaka 10 unatumika. Utaolewa lini? Kumbuka, unapozidi kukomaa na kitu ambacho hakikupeleki kwenye hatima yako, wengi ambao wangekuweza kukua wanaondoka. Kumbuka, ukiwa umechukuliwa kwa undani ya mahusiano, hakuna mtu anayeweza kuja kukutafuta kwa sababu milango yako imefungwa na kwenye ulimwengu wa roho umemilikiwa. Kwa Mungu aweza akafungua milango sahihi. Kwa hiyo acha kujipachika kwa kitu ambacho hakielekei unakoelekea. Ukibana tendo, usizae mtoto. Ukiona mtu yuko na wewe zaidi ya miezi 6, miezi 3 haeleweki, piga chini mapema, usizidi kupoteza muda. Kumbuka wewe umri unaenda, muda unasogea, na mwisho wa mwisho muda wa ubora wako utapita, muda wa mvuto wako utapita. Kumbuka wadada huwa wana mida ya mvuto, miaka 18, miaka hadi 25, 27 mwisho. Sasa ukishaanza kuingia miaka 28, 30, unaanza kuzeeka, unaanza kupoteza mvuto na sura na alama na mvuto. Kwa hiyo mwisho wa mwisho unakuta soko lako linapungua. Kumbuka waoaji wengi wanapenda waoe wanawake kuanzia miaka 18 hadi kwenye miaka 27. Sasa ukishapita huo umri unakuta hata nuru yako imeshaanza kuzima. Lakini kitu cha nne, kueleza udhaifu wako. Usipende sana kueleza udhaifu wako. Unakuta wewe ni tegemezi, umekuwa kupe. Haya yote ni machukizo na Ni kitu ambacho kitakufanya wengi watakuja watumie udhaifu wako kukutumia na kukukimbia. Tano, usihonge. Wanawake sasa hivi wanaongoza kwa kuhonga, kwa kutongoza wanaume. Ukifanya hivyo wewe ni chukizo na wewe hufai na wewe hautopata ndoa, kwa sababu mwanaume huwa hapendi wanawake wanaotongoza, bali wanataka wenyewe wawinde. Wewe mwanaume, yeye ndo anataka awinde, yeye ndo mwindaji. Lakini wewe mwanamke ukianza kuwawinda wanaume kwa kuwahonga, kwa kuwatongoza, unajidhalilisha, unapoteza thamani. Mrudie Mungu rafiki yangu. Hayo yote unayafanya kwa sababu unaishi duniani, huna hofu na Mungu. Sita, lawama na manunguniko na malalamiko kwa mwanaume. Ukiwa unafanya hayo haufai, kwa sababu maandiko yanasema bora kuishi na mwanamke, kwa bora kukaa juu ya dari kuliko kuishi na mwanamke mgomvi. Ukiwa ni mwanamke mwenye maneno mengi, mwenye lawama, mwenye manunguniko, mwenye kulalamika, we haufai. Hayo yote yatakunyima ndoa na mahusiano sahihi. Saba, ni mnyime kujimwaga kabla ya ndoa. Acha kujimwaga mwaga dwi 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 kama kachumbali au kama samaki mbichi. Unajinyongotoa kwa mwanaume, utatumika, mwisho wa mwisho utaharibika. Weka mipaka, zuia, weka mipaka kwenye maisha yako. Usiwe ni mtu wa kujimwaga mwaga na kuwa cheap. Kila anapokupigia simu, anapokuhitaji sehemu, ndiyo mzee, ndiyo mzee, ndiyo mzee. Huna mipaka kwenye maisha yako, huna kitu unachokifanya kwenye maisha yako. Unakuwa ni mtu ambaye wewe ndo kama unamtegemea kama Mungu wako. Kumbuka, kabla ya mtu kukuoa, asikuingilie kwenye maisha yako na kukuendesha kama gari bovu. Utakosa thamani, atakuzoea, mwisho wa mwisho atakosa thamani kwako. Utakosa thamani. Kumbuka, unapokuwa na kitu ukakizoea, unakiona cha kawaida. Ndio hivyo hivyo mwanaume anapokuzoea ovyo kabla ya ndoa, atakuona wa kawaida na mwisho wa mwisho atakutumia na kukukimbia kama gari bovu. Lakini kitu cha nane, umakini na mafuatilizi yako kwa anayeondoka. Unakuta mtu alikuja ni mchumba, lakini ikaonekana si sahihi, amekuja anaondoka, anakuja anaondoka. Lakini wewe upo tayari kuwapigia ndugu jamaa marafiki, upo tayari kujitoa na kumwambia wewe njoo tu, wewe ilimradi tu, wewe baki na mimi tu. Unashangaa amesha kuacha ana na mwingine, ana wengine na wengine, lakini wewe bado unamlilia, unataka ugawe mwili wako. Au unashangaa ana mwingine au amekuacha. Wewe ni kujikomba na kusema oh, na kuomba msamaha na wakati wewe hujakosea. Hayo ni mambo gani ya ajabu? Acha mambo ya ajabu dada, mbona unajidhalilisha? Tisa, mnyime, mnyime, Mnyime kumkimbilia Mungu wako awe ni namba moja. Usitake kupoteza imani yako kwa sababu ya mwanadamu. Imani yako inapopotea ukamkimbilia mwanadamu kuliko Mungu, unakosea. Wadada wengi wapo tayari kuacha imani, wengine wameamua kuacha imani zao kwa sababu ya mapenzi. Wengine wameamua leo kumtenga Mungu kwa sababu ya mapenzi. Hayo unajidhalilisha. Huwezi ukakimbilia mwanadamu ambako hakuna wokovu. Leo mwanadamu yupo, kesho ataondoka. Leo mwanadamu anakwambia anakupenda, kesho atakwambia anakuchukia. Lakini Mungu yeye yupo siku zote kwenye maisha yako na anakuwazia mema. Kumbuka, katika Mungu yeye anatuwazia mema, atupe mema. Lakini watu tunapomkosa Mungu tunakosa mema. Kumbuka, ili tupate tunachokihitaji lazima tumpende Mungu na tumjue. Ndio maana Mungu akasema kwamba uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayeheshimika, ndiye atakayepata ndoa ya baraka na ndiye atakayeinuliwa sana. Zingatia hili, litafakari usiku na mchana, lifanyie kazi, ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapofanikiwa sana. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.